Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Was very good. We had 2 weeks of hard work.
Yes.
Players were really good during this session training. A lot of motivation, and it was really a positive point.
Yeah.
Good.
As a first time to come in Tanzania with Simba, so how do you feel? How do you target and how do you plan?
We already had 2 weeks of work there in Turkey. So now we will continue our preparation. We have the Simba Day in 2 days. After we have some more friendly games, and we need to be ready for the 22nd.
Yes.
It will be the first official game for this season.
Yes. Do you see opponent, I think, Asante Kotoko?
I know that we will play against this Ghanaian team, but right now I'm focused about my team and the principle the players need to know. So Asante Kotoko will be a good opponent, and we will have really a good appreciation about our performance.
So tell things fans or expectators of Simba.
Sorry?
So tell things expectation or
As I said, it's Simba Day, it's an important event, but for us it's a friendly game during our preparation. We still have 3 weeks to be ready, but for sure we would like to show our best face to all the fans this Wednesday. No problem.
Mchezo ambao utakuwa tunadhani utakuwa mzuri sana, na sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu ni siku yetu Simba, na sisi tunataka tushinde siku hiyo kwa sababu nini, tunataka tuwape burudani mashabiki wetu.
Ukitazama kempu ambayo mmefanya kule na mmerejea, wana Simba wana matumaini na nyinyi makubwa kutetea ubingwa, lakini pia kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na hasa ligi kuu pia. Nyinyi mnawaambia nini?
Sisi siku zote kama mimi ninavyosemaga kwenye vyombo vya habari ni kwamba sisi tunachukua kila game baada ya nyingine. Ligi sasa hivi bado haijaanza, bado kuna mechi ambazo tunacheza, tuna Simba Day, tuna game ya Ngao ya Hisani. Kwa hiyo nini, tutakapoanza ligi ndo tutajua tuna, lakini sisi tumerudi na tupo tayari kupambana tena na kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa burudani mashabiki wetu.
Ima, umecheza misimu mingi sana Simba.
Shukrani sana.
Unafikiri pre-season hii ya kwenda Uturuki ni the best kuliko pre-season yote ambayo ulikuwa hapo kwa Simba?
Mimi nadhani ni kitu cha kuwapongeza viongozi wetu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nzuri sana kwa sababu nini, tumeweza kukaa pamoja kwa wiki mbili na karibia wachezaji wote walikuwepo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa timu bonding na kwa kocha mpya kuona wachezaji wote. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana.
Okay, asante.
Yes.